اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wasallam ala nabiyihi Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah wa ba'd. Tupo katika moja katika sehemu za athari muhimu sana katika mji wa Madina, nao ni Masjidu Al-Qiblatayn. Masjid Al-Qiblatayn ni msikiti ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama aliletewa wahi wa kubadilisha kibla akiwa anaswali ndani yake, akiwa ametoka Mtume sallallahu alaihi wasallama kuja kuwatembelea kabila la Banu Salama, ilikuwa ikiitwa Masjid Banu Salama. Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam amekuja kumtembelea mmoja katika mamama akijulikana kama Ummu Bashir. Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam dhuhuri ikampata hapa alipokuwa anaswali swala ya dhuhuri, akiwa ndani ya swala katika raka ya pili ikaja amri ya kubadilisha kibla. Mtume sallallahu alaihi wasallama akabadilisha kibla ndani ya swala. Kama tunavyojua kuwa kibla cha kwanza ilikuwa ni Baitul Maqdis. Swala imefaradhishwa wakati wa Isra na Mi'raj, ilikuwa ni miaka 5 kabla ya Hijra. Mtume sallallahu alaihi wasallama muda wote huo anaelekea Baitul Maqdis, anaelekea pande ya Sham sallallahu alaihi wasallama, lakini hamu yake Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kuelekea Kaaba. Na kama wanavyosema maulama, hata kipindi chote hicho Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa kiswali anaelekea Sham, lakini bado anaelekea Kaaba. Kivipi? Yani Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akisimama nyuma ya Kaaba kuelekea Sham. Kwa hivyo anaelekea wakati huo Baitul Maqdis, lakini na wakati huo Kaaba iko mbele yake, anaielekea Kaaba. Baada ya kuhamia Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa muda wa miezi 16, yani mwaka mmoja na miezi 4, ndo kukapatikana tukio kama hili la kubadilishwa kibla. Tumesema akiwa katika swala ya dhuhuri katika Masjid Banu Salama, maeneo haya ambayo kwamba tuko ndani yake, akiwa yupo katika raka ya pili ikaja amri, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika rukuu akabadilisha. Taban ni daraja 180 kutoka mashariki ama afwan, kutoka kaskazini mpaka kusini, kwa sababu Sham iko upande wa kaskazini mwa Madina na Makka iko upande wa kusini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akabadilisha upande, na masahaba walipoona vile nao wakabadilisha upande kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Ndio maana msikiti kama huu ukaitwa Masjidu Al-Qiblatayn. Qibla ni jiha, ni upande ule ambao kwamba wanauelekea Waislamu katika kutekeleza ibada yao ya swala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelieleza hilo katika Al-Qur'an Al-Karim, qad nara taqalluba wajhika fi as-sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Tunaona namna gani unavyogeuza uso wako mbinguni. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amuonea haya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, kwa hivyo alikuwa akipeleka uso tu mbinguni hivi. Basi Mwenyezi Mungu asema falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, tutakuelekeza kile kibla unachokiridhia wewe. Hapa kuna masomo kadhaa. Somo la kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa mwepesi sana wa kumtimizia mtume wake kile anachokipenda. Mpaka Sayyidatuna Aisha alikuwa akisema ma ara rabbaka illa yusari'u fi hawak, simuoni mimi Mola wako isipokuwa ufanya haraka sana katika kukutimizia kile unachokitaka. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwambia qiblatan tardaha, kibla kile unachokiridhia wewe. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kile kinachomridhisha mtume wake ndio kinachomridhisha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pana alama hapa ambayo kwamba ni kama ramz ya kibla cha zamani, utaiona pale juu.
Ile alama iliyokuwa juu pale ukiangalia ni kinyume kabisa na kibla kiliyoko sasa kinachoelekea Makka. Ile ndio alama ya kibla cha zamani na kuelekea pande ya Sham na pande ya Baitu al-Maqdis. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amekuja kuwatembelea kabila la Banu Salama, lilitokea tukio kama hilo katika msikiti kama huu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.